Hello, Njogu Surveyor, between the buyer and the seller, who should cater for the title deed processing fee for the land without title deed? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, lazima tujue mambo ya kununua na kuuza shamba huwa tunasema ni mambo ya amicability. Sasa hii amicability huwa inaenda willing buyer, willing seller. Wewe mnunuzi unataka kununua shamba na muuzaji anahitaji pesa yako, ndio maana anauza. So the thing that hapo huwa ina govern, one thing huwa tunafuata vyenye mtakubaliana. But sasa there are some other logics ya wewe in case wewe unauza shamba, upate mtu mwenye ako na pesa mingi sana na ananunua shamba, mwambie gharamike kila kitu. Get me? Pia wewe ukinunua shamba alafu upate yule baa mwingine yako weak, mwambie pia gharamike kila kitu. But now we must state some facts. So let's go with case number 1. So hii scenario tunasema shamba haina title deed. Tumepatana? So wewe mwenye kununua shamba mwenyewe anakaanga kwa ile shamba, hana title deed. Wewe juu pesa zako ni plastic, huwa una mint pale CBK, wewe tu una mint pesa zako, ukuje uambiwe ununue ile shamba uweze kuprocess title deed. So ujue hiyo ni red flag mingi sana, kwa sababu kama shamba unaniambia nitoe 800,000 ama 1.1 million, kwa nini unasikia una deserve 1.1 million na huku umeprocess title deed? Na tunajua gharama ya title deed si ati ni kubwa sana. Kama shamba, kuna shamba watu wanasemanga surveyor hajaifika kwa ground, hiyo inahitaji adjudication. Kuna shamba hajai surveyiwa, hiyo survey unahitaji tu kuona surveyor amefika bei akupatie kitu inaitwa new grant. Tumepatana? So hakuna shamba ambayo haiwezi pata title deed as long as you pursue the right channel. Hiyo ni in a Kenyan constitution. Hakuna shamba tunaweza sema shida sisi ni tulichukulia that jukumu ya kupata title deed ni jukumu ya serikali. Hapana. Kama Nairobi County nakwambianga tu, let's say kama iko na 6 blocks, as long as serikali iko na title deed za hizo 6 blocks, sasa ni nyinyi hiyo ingine. Pia unajua coast mnasemanga hakuna title deed. So what will happen, ujue lazima uwajibike, either mu approach kama ni coast, approach kitu inaitwa adjudication department. Land adjudication ni title deed yenye haina title deed at all. So kwa shamba kama hiyo, one thing, kama wenye shamba hawakuweza kupursue kupata proper documentation, wewe itakuwa ngumu sana mnunuzi kuweza kupata ile documentation yote. So for me, this is my opinion as Njogu. Get me? So kama shamba haina title deed, ambia wenyewe wapate title deed waweze kukuuzia. Why do they feel haana title deed lakini wanataka uprocess 800,000? Yeye anakuambia hiyo shamba imekuwa ya babu yake, baba na yeye. So imekuwa shamba ya generations, lakini hawajaiweza kuregister shamba. Wewe unajiaminia, umetoka Nairobi, wewe ni bazuu, utaweza kugo about it. But there are this type of investors. Kuna investors wanapata zile shamba hazina title deed. Ukipata shamba hazina title deed, just get a surveyor huu mwenye anaelewa all the legalities za shamba yote, either iwekwe new grant ama waandikie adjudication department, ama hata kama iko huko Isiolo ama Mombasa, shamba yako surveyor a survey. Kama iko Nairobi County na ama Kisumu Township ama Mombasa Township ama Nakuru Township unini na haina title deed, surveyor wako ataweza kuandika barua, apewe authority, asurvey ile shamba, arudishie land admin, mpewe lease na title deed mpate. So this is the dynamic. Get me? Title deed inaweza patikana, lakini shamba ambayo haina title deed ni kizungumkuti. Thank you.